Vipi kwa mama mjamzito kulalia tumbo, inaweza kaleta athari yoyote ama pia hii ni sawa?
Kwa mama mjamzito kulalia tumbo hakuna shida kama ujauzito una chini ya miezi 4, lakini kuanzia miezi 4 na kuendelea inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu sasa kile kijusi kilichopo ndani kinakuwa kimeanza kukua, na hivyo inaweza ikamzuia mama kwenda kulala kwa usahihi. Itakuwa ni kama vile umechukua tikiti ukaliweka kwenye meza inapokuwa limelala. Kwa hivyo mama ataanza kupata hali kama hiyo. Kwa hivyo atamkandamiza yule mtoto na yule mtoto atakwenda kukandamiza ile mirija ya damu. Kwa hivyo inakuwa haishauriwi kabisa, lakini kwa mimba chini ya miezi 4 hakuna shida kabisa.
Katika umri wa kuanzia miezi 4 na kuendelea, hasa inaweza ikamletea maudhi gani mama pamoja na mtoto aliyeko tumboni?
Maudhi mengine ni kwamba mama atakuwa anajihisi vibaya, atakuwa kama anaelea juu, kwa hivyo hataweza kupata ule usingizi vizuri kama mtu wa kawaida akichukua mpira akaulalia, kwa hivyo hataweza kupata ule usingizi vizuri. Kwa mtoto, akimbana mtoto mara ya kwanza anaweza akamkandamiza mtoto mle ndani, anajilinda na yale maji yaliyopo ndani yanamlinda mtoto. Kwa hivyo mama mwenyewe atajisikia maumivu, atageuka tu, lazima mwili utamfanya ageuke.
Sawa, kwa kumalizia, ni ushauri gani unaotoa kwa makundi haya? Kwanza kwa mama mjamzito mwenyewe, pili kwa mume ambaye kwa nafasi kubwa anakuwa yuko karibu naye, lakini pia watu wote ambao wamemzunguka, hasa kumsaidia huyu mama namna sahihi ya kulala yeye pamoja na mtoto aliyoko tumboni ili aweze kujifungua salama.
Ukiongea na kina mama wengi ambao ni wajawazito utapata experience tofauti tofauti ya wakati huo wakiwa wao wako na ujauzito. Kwa hivyo sio kitu ambacho kinaweza kuwa ni kirahisi, kwa sababu mara nyingi watalazimika kulala upande ambao hata haupendi ili kusudi kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba mtoto anakuja salama duniani. Kwa hivyo kina mama na washauri wanunue mito mingi. Kuna mito maalum inaweza ikawa ni kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kubalance. Inaweza kuta amelala kama upande, akichukua mito akaiweka kwa chini ya tumbo inaweza kumsaidia yeye kuweza kulala vizuri, lakini pia mto mwingine akaubana katikati ya miguu inaweza kumsaidia. Pia atambue tu ya kwamba mwili wake wenyewe utamsaidia pale inapo kutakuwa kuna hali mbaya. Kwa mfano ikitokea bahati mbaya amelalia upande wa kulia, atakapokuwa amejihisi vibaya mwili utamfanya ageuke, kwa sababu tunageuka usiku bila kuambiwa, mwili unatusaidia kuweza kugeuka. Lakini pia kwa mwanaume sasa, anapokuwa anaona amelala, mke wake amelala katika namna ambayo labda anapumua vibaya au anapata shida, ana wajibu wa kuweza kumsaidia kumgeuza, kumshtua aweze kulala vizuri, akamkumbusha labda alale upande wa kushoto, au kama ni ile miezi 3 ya mwisho ya mimba, basi hata mwanaume anapaswa kuwa na moyo wa upendo. Kwa mfano, kama mna mito michache ndani, amwachie mito yote akaitumia mke wake au huyu mwenza wake, ili kusudi kuweza kumsaidia akawa yuko vizuri. Kwa hivyo kitu cha msingi hapa ni upendo, namna ya kusaidiana na kuweza kuilea mimba kwa pamoja.
Yote haya ni kupitia Daktari Kiganjani. YouTube tunafahamika kama Daktari Kiganjani, lakini Facebook, Instagram pamoja na TikTok tunafahamika kwa jina moja la Daktari_Kiganjani.
Daktari _Kiganjani. Na siku zote tunasema ya kwamba Daktari Kiganjani.
Elimu ya afya kiganjani mwako.
Asante sana kwa kutufuatilia.